Japo tulimpenda sana, ila mapenzi ya Mungu yanatimia kwa wakati wake. Lowassa baba, umetuacha wakati tusiyotarajia. Tanzania imeshituka, Monduli inalia.
Lowassa baba, umetuacha wakati tusiotarajia. Tanzania inalia, Monduli imeshtuka. Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako kipendacho kabisa cha Upekee wa Mama. Upekee wa Mama, leo tunazungumzia maombolezo tulionayo nchini Tanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Rais ametangaza siku 5 za maombolezo, na kwa hiyo leo kipindi chetu kinachambua maombolezo ya Mheshimiwa Lowassa. Kama kawaida studio tunaye mchambuzi wa masuala ya siasa ndugu Musa Omar Luhavi. Karibu.
Asante ndugu Dennis Machumu.
Karibu sana studio. Katika hali ya maombolezo, nchi yetu imekumbwa na msiba mzito wa Mheshimiwa Lowassa. Unazungumziaje hili?
Naam, tumepata pigo. Pigo ni kubwa kwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa mtendaji hasa katika masuala ya kisiasa na kiserikali pia.
Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni mbunge wa Monduli na inasemekana kwamba aliingia kwenye Chama cha Mapinduzi akiwa bado kijana kabisa.
Naam. Naam.
Unazungumziaje Mheshimiwa Lowassa wakati akiwa kada wa Chama cha Mapinduzi?
Maana Edward Ngoyai Lowassa ametokea jeshini, akitokea hii ilikuwa ni gap moja, wakitokea wote na kina Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Wakaingia katika siasa na wakafanya vizuri, ndipo wakaenda kugombea kwenye majimbo yao. Na Mheshimiwa Lowassa toka alipoingia jimboni mpaka anapokuja kumaliza hakuwa na mpinzani yoyote. Ndio kutokana na utendaji wake wa kazi na siasa yake ilivyokuwa.
Kutokana na utendaji wake kazi ulivyokuwa mzuri. Mtazamaji, Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni mbunge wa jimbo la Monduli mkoani Arusha. Alipo ina mwaka 2000, mwaka 95 nakumbuka, baada ya uchaguzi mkuu ndo aliteuliwa kuwa waziri mkuu.
Naam.
Nini unakumbuka enzi zake akiwa waziri mkuu 2005?
2005. Edward Lowassa alikuwa anataka kuturudisha kwenye kile kipindi cha Mheshimiwa Waziri Mkuu, marehemu Waziri Mkuu yule anaitwa Bwana Edward Moringe Sokoine.
Sokoine.
Yeah.
Huyu Edward Lowassa, kulikuwa pia kuna Edward Sokoine.
Edward Sokoine. Lowassa alichapa kazi vizuri sana akishirikiana na rais wake Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Na nadhani alidumu miaka miwili lakini alifanya vizuri sana.
Inasemekana katika utawala wake Mheshimiwa Lowassa ndiye aliyeanzisha sekondari za kata. Hili unazungumziaje?
Naam, ni kweli alianzisha sekondari za kata chini ya uongozi au chini ya uwenyekiti wa enzi hizo wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Lakini pia aliangalia fursa ya vijana hawa wakishirikiana katika serikali ya kuleta bodaboda. Hizi bodaboda, mfumo wa bodaboda umeanza katika jitihada za Edward Ngoyai Lowassa. Ndio.
Hilo lilikuwa siri juu jamani. Huyo ndio Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu marehemu hayati hivi sasa, ndiye mwanzilishi wa shule za kata na ndiye mwanzilishi wa mfumo wa usafiri wa bodaboda. Inasemekana pia katika uhai wake kulikuwa kuna alianzisha akiwa waziri wa maji.
Ndio.
Alitoa maji ya Ziwa Victoria na kupeleka mkoani Shinyanga na mikoa ya kanda ya Ziwa. Ni kweli hili swala?
Naam, ni kweli. Na malengo yake alikuwa anaendelea kuishauri serikali maji yale yangetoka Shinyanga mpaka kuja Dodoma. Hilo nalo lilikuwa ni lengo lake. Nadhani ndio hivyo tena katika serikali zinavyokuwa.
Haya jamani, tunamtazama Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa katika Upekee wa Mama. Hapa katikati inasemekana Mheshimiwa Lowassa alitoka CCM na kwenda upinzani. Baadaye tena akatoka upinzani kurudi CCM. Hicho kipindi cha kutoka CCM kwenda upinzani, upinzani kurudi CCM, unakizungumziaje ndugu mchambuzi wa masuala ya siasa?
Ile ni siasa na Lowassa ni mwanasiasa. Na alitoka nyumbani kwake akaenda kupanga kwa muda, then akarudi nyumbani kwake. Na hata aliporudi nyumbani alisema neno moja tu, nimerudi nyumbani.
Kwa yeye ni mtu wa CCM.
Naam, ni mtu wa CCM.
Aliondoka kwenda kupanga jirani, akarudi ndani ya CCM.
Ndio. Naam, naam.
Haya, wakati wa kipindi chake cha maumivu akiwa anaugulia kitandani, tulimsikia mwanaye Fred Lowassa akimtaja Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba bila Mheshimiwa Rais pengine wasingefika hadi hii leo. Hilo nalo unalizungumziaje mchambuzi wa masuala La siasa.
Huu ndio upekee tunaendelea kuuzungumzia wa Rais Samia. Amekuwa mstari wa mbele kabisa katika kumuuguza na kumwangalia kwa jicho la karibu kabisa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Na ni Watanzania tulikuwa hatufahamu. Tunashukuru sana mtoto wa Lowassa mwenyewe Bwana Fredi jana kuzungumza. Ametuonyesha Watanzania kwamba ni jinsi gani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyokuwa karibu na Mheshimiwa Edward Lowassa.
Sio jua ni kwamba mtoto wa marehemu Lowassa alitamka wazi kwamba wakati wa kuaga mwili wa marehemu pale Dar es Salaam kwamba wakati baba yake hali inabadilika na kuwa mbaya, Mheshimiwa Rais Samia alikuwa anaelekea ziarani nchini Italy, lakini akamtuma mkuu wa majeshi akaangalie hali ya Mheshimiwa Lowassa.
Italy, ya. Ndio.
Ndicho huo ndio upekee wa mama, ni mfariji mkuu kweli kweli wa wananchi wake.
Ndio pekee wa mama sana, na mpaka ametoa siku 5 za maombolezo kwa ajili ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa.
Cha mwisho unawaambia nini wana CCM kuhusiana na msiba huu mzito?
Na tumepata pigo, ni pigo kubwa, lakini tunaomba tu tuendelee kuwa na utulivu kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu na wote tutapita huko. Kingine ni tumuongelee tu the way alivyokuwa mchapakazi. Na siku zote marehemu anaongelewa kwa mema yake, haongelewi kwa mapungufu yake.
Haya, mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Upekee wa Mama, leo tuko katika maombolezo. Kipindi chetu kilikuwa kina muangalia Mheshimiwa hayati Lowassa, Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa waziri mkuu mstaafu ambaye amefariki. Tuko katika maombolezo na tuendelee kumwombea safari yake iwe njema huko aendako. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Asante sana ndugu Musa Omar Luhalo.
Nashukuru sana.